Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, ambapo katika tutorial hii tutajifunza jinsi tunavyoweza kuonyesha takwimu kwenye ramani. Kwa mfano, tukiwa na takwimu za magonjwa ngazi ya wilaya, tunaweza kuzionyesha kwenye ramani na tunaweza kutumia uwiano wa rangi kuonyesha ni sehemu gani zimeathirika zaidi ya nyingine. Kwa kuanza, tutaenda kuweka faili letu ambalo tutalitumia na linaitwa disease. Kwa hiyo tutaliongeza hapa, tumeshaliweka tayari. Tunaweza kufungua attribute table na tunaona takwimu tutakazozitumia zipo hapa, ni takwimu za magonjwa. Tunaweza kufunga sasa na tunaweza sasa kuingia kwenye properties, na tukishaingia kwenye properties, kwenye style hatutotumia single symbol, tunaenda kwenye graduated. Tunataka tutumie uwiano wa rangi kuweza kuonyesha hizi takwimu. Kwa hiyo tutachagua graduated hapa, tutachagua ni column gani tunataka tuitumie. Column tutakayoitumia ni disease, ndio data tulizoingiza kwa ajili ya kufanya mapping, na tutachagua classify. Tunachagua tunataka tuwe na klasi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukachagua uwe na makundi mangapi ya takwimu, zile takwimu ziwe ziunganishwe katika makundi mangapi au ziwe classified kwenye groups ngapi. Kwa hapa sasa tunaona tuna class tano, tuna makundi matano na tunaweza kuamua kuacha hayo hayo, na hapa tunaweza kubadilisha rangi, ule uwiano wa rangi. Na tunaposema uwiano wa rangi ni kwamba ile takwimu yenye namba ndogo au lile kundi ambalo lina namba ndogo linapewa rangi ambayo inakuwa ni nyepesi zaidi, wakati lile kundi lenye takwimu kubwa zaidi linapewa rangi iliyokoza kama tunavyoona hapa. Huu ndio uwiano wa rangi tunaouona au graduated color. Kwa hiyo tukichagua apply tutaona okay, tutaona imetokea tayari kwenye ramani hapa, na tunaona lile eneo ambalo lina takwimu kubwa tunaona zinakuwa na rangi iliyokoza, wakati zile zenye takwimu ndogo zinakuwa na rangi nyepesi. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa ili eneo tukalitofautisha na hili na tukaona uwiano unavyoenda, takwimu kubwa na takwimu zinavyozidi kupungua, basi tunaona rangi pia zinapungua, na tunaweza kucheza na rangi na kubadilisha rangi kama tunavyotaka. Kwa mfano hapa tunaweza kuja na kubadilisha rangi, tukachagua rangi nyingine. Kwa mfano tukichukua hii ambayo inaanza njano mpaka nyekundu, tukachukua hiyo, tumechukua rangi hiyo kama tunavyoiona hapo. Na hii tunaweza pia kulebo au kuweka majina katika wilaya, tukachagua lebo, tukatumia wilaya kuweka hayo majina na tunaona. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa haraka haraka kwa ugonjwa huu ni wilaya gani ambazo zimeathirika zaidi kuliko wilaya nyingine kama inavyoonekana hapo.